Klabu ya Simba waliweza kukamilisha usajili wa mchezaji Saleh Karabaka. Mchezaji huyu ambaye alikuwa anakipiga kwenye klabu ya JKU. Ikumbukwe msimu uliopita alipokuwa kwenye klabu ya JKU, mchezaji huyu aliweza kuhusika kwenye magoli 15 akifunga magoli 8 na kutoa assist 7. Sasa baada ya kujiunga na klabu ya Simba na kuweza kusaidia timu hiyo kuweza kupata goli kwenye ushindi wa goli 3-1. Sasa kumekuwa na maneno mengi sana ambayo yamekuwa yakitolewa au maoni kuhusu mchezaji huyu. Baadhi ya waandishi wamekuwa wakizungumza kwamba mchezaji huyu kwa hivi sasa anatakiwa asipewe sana sifa ambazo hastahili kwa hivi sasa, kwa sababu watamuongezea pressure ambayo itasababisha yeye kama yeye, kwa sababu bado ni mtoto, kwamba akashindwa kufanya vizuri kwenye klabu ya Simba. Kwa hiyo wao wanashauri kwamba wakina Ahmed Ally kwamba kwa sasa hivi mchezaji huyu anatakiwa wamzungumze kawaida tu, kikubwa watu waone matendo kuliko kuonesha kumzungumza sana au kumpa ukubwa ambao haustahili, kwa sababu kuna wachezaji wengi sana ambao wameshakuja Tanzania na wakapewa majina makubwa, lakini mwisho wa siku walishindwa kuprove kile kitu ambacho walikuwa nacho. Na tukiangalia tukizungumzia wachezaji kama wakina Peter Banda ambaye aliweza kuondoka, hivi sasa tunazungumzia Peter Banda ambaye yupo Malawi kwenye klabu ya Nyasa Big Bullet. Aliweza kuzungumzwa sana kama anavyozungumza Saleh Karabaka, lakini hakuweza kufanya kitu chochote kwa klabu ya Simba. Mwisho wake akaamua kuvunja mkataba na kuondoka ndani ya viunga vya Msimbazi. Kwa hiyo kikubwa tu mfuatiliaji wetu ni kuendelea kuifuatilia Kabwema TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment. Sisi Kabwema TV tutakuwa wa kwanza kuweza kukuhabarisha habari za kimichezo zote ambazo zinaendelea kutoka.